Ni katika hafla ya kufunga mafunzo ya JKT iliyofanyika hapa Makutupora mkoani Dodoma kwa mujibu wa operesheni ya miaka 60 ya Muungano.
Niendelee kutoa rai kwa wazazi,
Hapa mkuu wa wilaya Dodoma Jabir Shekimweri anatoa kauli yake kuhusu umuhimu wa mafunzo haya kwa vijana na wananchi kwa ujumla.
tusiwazuie vijana, tuwaelimishe. Mapenzi ya kupitiliza pasina kuwajenga watoto mara nyingine ni kuwapotosha. Dunia tunayoielekea sio tu inataka mtoto aliyetayarishwa vizuri kielimu, mwenye ufahamu mpana wa matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano, mwenye utayari wa kuwa katika dunia ya utandawazi, lakini pia itategemea sana nidhamu yake, uadilifu wake, utiifu wake na ukakamavu wake, aweze kujitetea yeye na kutetea taifa letu. Na haya ni nadra kuyapata kama kijana hajapita katika mafunzo ya JKT. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi tuzingatie haya. Narudia kusema hapa, mmepewa taarifa, hamjaambiwa aliyevunjika mguu wala kucha, hamjaambiwa aliyefariki katika mafunzo haya. Yanatekelezwa na kuendeshwa na wakufunzi mahiri, wakufunzi bobevu wanaofahamu weledi wa kazi wanayoifanya, na kwa hiyo wanaifanya kwa ukamilifu kabisa kabisa kabisa. Tuwahakikishie usalama wa vijana, tuwahakikishie umahiri wa wakufunzi, na kwa hiyo mwaruhusu vijana waje washiriki mafunzo haya. Wazazi oye!
Kwa kutambua umuhimu wa vijana katika taifa hili, mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini Jenerali Jacob Mkunda hutoa miongozo mbalimbali ya jinsi ya kuboresha mafunzo kwa vijana ili yaendane na madhumuni ya kuanzishwa kwake. Na hapa ni mwakilishi wa mkuu wa majeshi Brigedia Jenerali Justus Kita akibainisha zaidi kuhusu hilo.
Mafunzo haya yamemjenga kijana kuwa tayari kujifunza mafunzo mengi ya stadi za maisha na stadi za kazi ambazo kijana atakuwa na nidhamu, ukakamavu, uzalendo, uhodari, uvumilivu, kujiamini na moyo wa kupenda kufanya kazi. Kijana akiwa na haya yote atakuwa tayari kwenda kujenga taifa letu kwa sehemu yoyote atakayokuwepo.
Mwakilishi wa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT Kanali Amos Molo pamoja na kamanda wa kikosi cha 834 JKT Makutupora Kanali Festo Mbanga wanazungumziaje umuhimu wa kutii kiapo na kwenda kutekeleza majukumu yao kwa uadilifu?
Jeshi la Kujenga Taifa linaendelea kuamini kuwa kiapo cha utii mlichowapa leo hii mbele ya mgeni rasmi ni ishara tosha kuwa taifa limewekeza sehemu sahihi na kwamba taifa litaendelea kuwa salama wakati wote.
Niwapongeze vijana hawa. Baada ya kufika hapa, tulianza mafunzo. Kwa muda wote wa mafunzo wameonyesha juhudi kubwa na usikivu mkubwa wa kufuatilia masomo yote ya kijeshi ambayo tumewafundisha, na matokeo yake ndio hapa wameona leo hapa wamefanya vitendo kwa umahiri mkubwa na ustadi mkubwa. Mshangilie wenyewe.
Kwa niaba ya Benedict Msungu, mimi ni Fadhili Akida, Daily News Digital, Dodoma.